Yes, kwa mara nyingine tena huu ni Busengo kutoka Grand Bwisengo TV. Tunaendelea kutoa shukrani nyingi sana kwa kuwa unaendelea kutufuatilia, na kama mnavyojua tu leo tuko na mama yetu, yapo mawili matatu ambao tunataka tu tuweze kumuuliza ili watazamaji waweze kufahamu ni kipi kinachoendelea sana. Kwanza kabisa niweze kumtambulisha tu ama niweze kumkaribisha ili aweze kujitambulisha. Mama yangu, karibu sana.
Karibu baba, asante.
Ya, asante sana. Inaweza ikapendeza sana kama unaweza kuongeza sauti kidogo, maana sauti yako ni ndogo ili watazamaji waweze kukusikia vizuri.
Okay, sawa kabisa.
Ya, asante sana. Vipi kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina naita Margarita Kasilu, ndio jina yangu.
Ya, asante sana. Hapa tulipo ni kwa nani?
Hapa tuiko ni kwangu.
Ya, asante sana. Na naona wakati tulipoingia tulikuta wingi wa watu sana. Ukiwa hapa ni kipi kinachoendelea?
Ndio, hapa tuko ni kwangu na tuko na msiba. Mamangu njo alikufa, yani sangazi yangu njo alikufa kule Kongo Lubumbashi. Mi kwangu nitasema sio sangazi, ni mama, kwa maana ndiye mama alinikuza wakati mamangu alikufaka niko na miaka 5. Ni yeye basi aliendelea kunikomalisha mpaka leo nikuwe na mimi kuwa mama. Yani kwangu ni mama kabisa. Ndio kwa maana hata tuko hapa kilio kiko Kongo, nilitia kilio kwa kuonesha ile hona respect.
Ya, asante sana. Kwanza kabisa kwa niaba ya GBTV tu tunakupatia pole sana kwa yale yaliyojiri.
Asante na shukuru.
Ya, asante sana. Lakini pia vipi, tumeona watu wengi sana, wote hawa ni familia yako ama vipi?
Kweli tuko watu wengi hapa tunakutanishana. Kwanza nitaenda nikashukuru wote wale walikuwa kuungana na sie kwa hii wakati depuis kilio ilifika samedi ya semaine ile ilipita. Kama vile mnaona mkikuwa mnaishi hii mapei ya diaspora kwenye tuiko, banasema kama nduku sio tu ule unatoka naye tumbo moya, wote unakutanishana naye mnakuwa nduku. Kwa maana tunakutanishana hapa, tuko na banduku, tuko na marafiki, ndio si wote tunakutanishana hapa kwa ajili ya kusindikiza kilio ya mama yetu.
Ya, asante sana. Vipi, huo msiba maziko yalipitika hapa ama yalipitika back home ama yalipitika nyumbani?
Hapana, maziko yalipitika Kongo, ilipitika vendredi. Sasa juu ya masaa kuachana, si tu Canada huko Kongo, yani maziko ilifanyika usiku wa kucha leo. Kule ilikuwa ni vendredi. Sasa sie huku kwetu inakuwa ni samedi, ndio kwa maana tuna koga maji sie siku ya leo huko.
Ya, asante sana. Kama ambavyo tu ulisema kwamba maziko yaliweza kupitika nyumbani, kwa hiyo nyumbani kuna msiba na hapa pia pana msiba, na wewe ni miongoni, umesema kwamba aliyefariki sio tu kwamba ni shangazi, lakini unamchukulia kama mama. Kwa hiyo pande zote mbili, Kanada na nyumbani, kuna msiba. Kwa hiyo unawaambia nini pia wale walio support huu msiba kwa upande wa nyumbani, kwa sababu naamini pia walioko nyumbani wanakutazama na wanaona kwamba umeweka msiba. Unawaambia nini wale walioshiriki pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maziko yamepitika salama?
Kwanza nitaenda kutia shukuru sana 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 kwa familia yangu ilikuwa pale sur place, na shukuru mnene nitaenda kutia kwa semeki yangu bwana wa Clarice kwa msaada yote na kazi alitumika kwa ajili ya kusaidia. Nitasema Mungu asifiwe sana na Mungu endelee kukubariki na kukuongezea sheri wangu. Mungu akuongezee kabisa. Sijue nitasema nini, lakini natia shukurani sana na kwa familia yote, na mishukuru kwanza kwa kunisupport, kwa maana mimi nilikuwa kumbali mimi peke, lakini mnanitia moyo na kunitia nguvu sana. Kama vile mnajua deja relation nilikuwa nayo na sangazi yangu. Basi nitasema asante sana kwa kazi yote mnatumika, na tuendelee kuombeana, tutamumisi Biswaze. Lakini tunajua kama ukiwa Mkristu unajua kama duniani tulikuwa kutembea.
Kuna na siku ile tunatumaini ya resurrection, na yeye ni mtu mwenye alifia mujina la Mungu. Najua kama ile siku sibo tutakutanisha pamoja na kurejoice. Basi tuendelee kujitia moyo na kumkumbuka ndani ya maombi na kujiombea ili na sie safari yetu iwe njema. Nashukuru.
Ya, asante sana, tunaendelea kutoa tena pole sana kwa yale yaliyotokea.
Asante sana.
Ya, asante. Kwako wewe tu ndugu mtazamaji, niweze kukukumbusha kwamba tuko wageni na wapitaji. Leo ni huyu, kesho atakuwa ni mwingine. Kwa hiyo ni jambo la heri sana tukiweza kuandaa maisha yetu mapema. Narudilia tena, huu ni Busengo kutoka JBTV, nyuma ya kamera akiwa Mr. Comedian Boy, mtoto wa London wa kila siku, Mr. Vya Sasa. Asante sana na mbarikiwe.